Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mkuu wa zamani wa shirika la ndege nchini Tanzania ni ATCL David Mataka amehukumiwa kwenda jela miaka 4 ama kulipa faini ya shilingi milioni 8 baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka waliokuwa wakikabiliwa nayo. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa Agosti 20 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Janeth Mtega katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo pia mahakama hiyo imewahukumu watuhumiwa wenzake ambao ni Ramadhani Mlinga ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA na aliyekuwa mwanasheria wa mamlaka hiyo Bertha Soka kifungo cha mwaka mmoja ama kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja. Mataka na wenzake walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo la matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 71, ambapo wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi zaidi ya 20 na vielelezo. Inadaiwa kuwa mahakamani hapo kwamba Oktoba 9 mwaka 2007 Mataka akiwa mkurugenzi mtendaji wa ATCL alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kukodisha ndege aina ya Airbus na kwamba mkataba huo unadaiwa kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 71. Shtaka jingine inadaiwa kwamba Mlinga na Soka katika shtaka jingine Dr. Mlinga na Soka walidaiwa kuwa Machi 19 mwaka 2008 katika ofisi za PPRA Ilala, Dar es Salaam waligushi muktasari wa kikao cha tarehe hiyo, wakionyesha kwamba mamlaka hiyo ilikuwa kikaoni kujadili maombi ya kuidhinisha ATCL ikodishe ndege. Hata hivyo, hadi tunaingia mitamboni bado Mataka na wenzake walikuwa bado hawajalipa kiasi hicho cha fedha. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cosmas TZA.